Baba.
Kutu nataka fanya habana kutu na hastahiki katika familia yetu. Naenda kinyume kabisa na mila na desturi. Hawezi ruhusu kabisa. Mimi kushaelewa nia yako nini. Wewe taka hoana na binadamu na kitu kama hiko hastahiki kwetu. Kwa nini nataka fenza namna hiyo?
Baba, ninachohitaji kutoka kwako ni ruksa yako tu.
Habana bata ruhusa. Sisi yuko mila yetu, binadamu yuko mila yake. Kwa hiyo habana weka pamoja na shanganya. Taharibu kila kitu ndani yetu.
Dada yangu Nolat, anachokisema baba yupo sahihi kabisa. Huwezi ukaenda kuolewa na kiumbe dhaifu ambaye hatufikii sisi nguvu na kila kitu.
Toye.
Na unajua kabisa kwamba baba yetu ni kiongozi. Inakuwaje mtoto wa kiongozi aenda kuolewa na kiumbe dhaifu? Na unajua unakiuka kabisa mila na desturi za kwetu.
Lakini hayo ni mapenzi yangu.
Habana mabenzi. Mabenzi na shanganya na mila. Mila binadamu na kuya kwetu. Habana, habana, habana. Huyo hawezekani kabisa. Aslan abadan.
Wenyewe hodi.
Karibu. Oh mama.
Asante. Oh.
Karibu.
Asante mwanangu.
Karibu ndani mama.
Ah, mama joto hili ndani.
Karibu.
Hapana. Uko ndani ndugu yangu tutaiva. Na tupumzike tu hapa nje.
Karibu mama ndani. Kweli?
Kweli uko ndani tutaiva.
Basi ngoja nichukue kistuli hapa.
Haya. Ngoja nijikaribishe mwenyewe wapi?
Umenisusa mama.
Ah, sipo kama hivi nimekuja mwanangu.
Karibu sana. Wazima lakini.
Ah, namshukuru Mungu sasa.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante, habari zako?
Nzuri za kutoka hapo.
Nzuri.
Wazima.
Tunamshukuru Mungu sana. Mwanangu, ujio wangu huu nina jambo lina tatizo sana, yaani na kitu kimenifika hapa, lakini mimi naamini suluhisho la tatizo langu ni wewe.
Mimi?
Ndio.
Tatizo gani hilo mama?
Ndio maana nimekuja mwanangu. Mwanangu, mimi nina mwanangu wa kiume yuko pale nyumbani, lakini hana mke.
Mama.
Lakini mimi nimekuangalia wewe kwa sababu wazazi wako toka ujana wao, tuseme ujana wetu tulikuwa pamoja. Ninawajua wazazi wako ni watu wazuri, ni wakarimu, ni wacheshi. Kwa hiyo naamini mwanangu pia akikuchukua wewe, nyumba yao itakuwa, nyumba yenu itakuwa na amani kama ilivyo nyumba ya wazazi wako. Naomba unikubalie ombi langu, olewa na mwanangu. Akuoe mwanangu.
Mama, kwa nini mimi kwanza?
Ndio. Kama nilivyokueleza, wazazi wako na sisi ni kama family friend. Tunajua na kindakindaki. Kwa hiyo nawajua undani wao, najua kila kitu chao, yani ni watu ambao wako vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba mwanangu akikuchukua wewe, yani ile furaha ile kwa nyumba ya wazazi wako ndio itakayokuwa kwa nyumba ya mwanangu.
Mama samahani.
Bila samahani mwanangu.
Kwa mimi hapa sidhani kama itakuwa ni sawa kwa sababu tayari mimi nina mpenzi tayari,
Una mpenzi, una mchumba?
nina mchumba.
Ushachumbiwa?
Ndiyo mama.
Lo. Kwa hapo sina jinsi.
Hapana, ila mimi hapa mama naweza nikakusaidia kwa sababu na mdogo wangu mimi ni mtoto wa mjomba wangu, katoka kijijini, amemaliza form 4. Kwa hiyo nimemchukua aje huku atafute kazi. Ana tegemezi lake pia huko nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama itakupendeza, kimalezi yupo kama mimi, hatutofautiani, ni mstaarabu. Kama itakupendeza uongee naye yeye, anaweza kawa yeye.
Lakini mimi nasema hivi kwa sababu nasema ni ndugu yako.
Ndio.
Damu ni hii.
Moja.
Naamini hapo akijaribika kitu mwanangu, yani utakuwa umenisaidia.
Yaani usiwe na shaka. Naweza kuwa mara mbili yangu.
Eti eh?
Kweli.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Naweza nikamwona?
Bila shaka mama, unaweza kumuona.
Asante.
Meli! Meli! Njoo mara moja. Anakuja.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Safi, karibu.
Asante.
Abe dada.
Oga tayari?
Ndio ninachemkia jikoni nakaribia kuunga.
Basi ufanye nani mama asiondoke bila kula.
Sawa dada. Aya mama, karibu, si tupo.
Haya, asante mama.
Umemwona mama?
Ni wife material. I say, yani kama atakubali ombi langu, mimi naamini shida yangu imeishia hapo.
Kuhusu hilo sijali, ni mdogo wangu ananisikiliza na mimi anaamini siwezi kumpeleka sehemu mbaya, siwezi kumpa kitu kibaya.
Eti eh?
Ndio.
Nakushukuru mwanangu. Basi asante, tuombe tu Mungu mambo yetu yaende sawa.
Amina mama.
Ila mama, kwa swala la kula, naomba unisamehe, kuna mahali naenda na haraka.
Hapana mama, cha mama.
Hapa ni nyumbani, nitakula siku nyingine, wala sijali. Kweli kabisa. Uwe na amani mwanangu.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Haya mama, basi wasalimie.
Haya, asante. Etutu.
Naam mama.
Hapa mbele yetu tuna wageni.
Habari zenu?
Salama.
Huyu anaitwa Rosie, yule kule anaitwa Mary.
Rosie, Mary, karibuni sana.
Asante sana.
Basi hawa mabinti ni watoto ambao nimewalea mwenyewe kwa mikono yangu hii mwanangu. Wazazi wao walikuwa ni family friend. Huyu na huyu ni mtu na binamu. Yaani wazazi wao mtu na dada yake, mwingine kazaa mtoto wa kike, mwingine kazaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni dada binamu. Yaani ni familia yenye amani, yenye furaha, yaani ina upendo. Kwa mimi naamini kabisa na sisi tukiingia kwenye hii familia, yaani upendo ule tutakuwa tumeonyesha kwenye familia yetu. Kwa hiyo basi ninatamani wewe mwanangu Etutu, Rose, hapana, Mary awe ndio mke wako ambaye mtaniletea furaha kwenye nyumba yangu, nitapata wajukuu mimi, nitakimbia kimbia nao kwenye uwanja patakuwa patosha. Yaani amani ya moyo wangu itapatikana kuanzia hapa. Kwa hiyo nimekuchagulia Mary awe ndo mwenza wako wa maisha mwanangu. Kwa swala sio la mahari, sijui shughuli, sijui vyote mimi ninavibeba kama nilivyoshaka kuambia hata kwa nyuma kwamba kila kitu mimi nakibeba na nitahakikisha kila kitu kitakwenda sawa. Jomba ishamwakilishia, lakini yeye yote amesema, mama, mimi najua wewe dadangu ulivyo. Kila kitu na mimi na uhakika kabisa utakifanya kitakwenda vizuri. Uwe na amani juu ya hilo. Kwa hiyo ni swala tu babangu kulipokea hili swala wewe. Basi.
Na mimi siko tayari mama. Mara ngapi mama nimekwambia kuhusu swala la wasichana? Mimi siko tayari kuoa na sihitaji msichana wa aina yoyote. Hata ungeniletea msichana mzuri kama malaika, ningemkataa vile vile. Mamangu, mimi nakuheshimu sana na sijawahi kuvunjia heshima. Leo hii umeamua kujichukulia maamuzi ambayo unayataka wewe. Mwanamke gani ambaye unaniletea mimi? Hapa kuna mwanamke hapa? Hizi takataka hizi. Wanaazi ya kuwa na mimi hao? Hebu watazame jinsi walivyo. Tazama na mimi jinsi nilivyo.
House girl au? Ni mouse girl.
Dada.
Eh? Je, hapa kuna mtu ana hadhi ya kuwa na mimi?
Stop!
Dada.
Ah.
Mama, asante sana, nashukuru.
Etutu. Hivi sura yangu mimi nitaiweka wapi? Halafu nikuulize mwanangu, unataka nini kwenye hii dunia wewe? Eh?
Mama, haya yote unayataka wewe. Usingefanya hivi, mimi singefanya hivyo.
Nimesema sitaki chochote kusikia kutoka kwako. Inatosha.
Na mimi mamangu nikuombe. Na mimi ukiniita nyumbani kwako, sitaki uje uniite kwa sababu ya wanawake wa aina yoyote. Ukiniita nyumbani kwako, uniite kwa sababu una shida, una kitu fulani nimekuja kukusaidia, au kuna kazi yoyote nakuja kukusaidia hapa nyumbani. Tofauti na hivyo mamangu, tutagombana. Siko tayari.
Mary, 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 Mary. Acha kulia mdogo wangu.
Nauma dada.
Acha kulia mdogo wangu. Usilie, mpotezee, nyamaza mdogo wangu.
Dada, mimi naumia.
Usijali mdogo wangu.
Unajua rafiki yangu, sasa hivi maisha yamebadilika, sio kama zamani. Sasa hivi kila mtu anafanya kile kitu ambacho anataka. Kama vile unavyoona mamake na kijana anaforce kijana wake amuoe mtu ambaye hamtaki. Ndio kama hivyo mmezalilika, mmepata aibu mbele ya huyo mama kwa sababu kijana mwenyewe hamtaki mdogo wako. Anataka afanye chaguo lake. Kwa hiyo wewe kama dada, inatakiwa ukae chini, uongee na mdogo wako, umwambie maisha yanaendaje, ili na yeye afanye kile kitu ambacho anakitaka ndani ya moyo wake. Muache akae peke yake, muache afanye chochote anachojisikia. Ipo siku atapata chaguo lake mwenyewe. Na wala usimforce, hata usiwaze kumtafutia mwanaume wa aina yoyote tena ili amuoe. Pambana, mwambie afanye kazi, afanye maisha yake mengine. Mungu atamsaidia mbele, atapata mtu wa kumuoa. Na sina mengi ya kukuambia, lakini nakwambia kaa na mdogo wako, mfundishe, mwelimishe, kwa sababu ni dada mtu mkubwa. Najua ukikaa naye chini ukimuelewesha atakuelewa. Apambane na maisha, afanye kazi, baadaye Mungu atamsaidia, atapata chaguo lake. Na mimi pia sina mengi ya kusema sana, ni hayo tu nakwambia kutokana na jinsi ulivyonielezea uhalisia. Sina mengi ya kukuambia.
Asante sana rafiki yangu, nimekuelewa, nitafanyia kazi ushauri wako. By the way, utumie kinywaji chochote.
Asante rafiki yangu, muda ushaenda na mambo kweli shoga yangu.
Jamani, kweli.
Siku nyingine si tupo bado, tupo rafiki yangu.
Hata kidogo.
Mambo tutakuja tunatembeleana kama hivyo kila wakati, tutashauriana kwenye mengi.
Na haya, karibu.
Haya, asante rafiki yangu.
Na maana vijana mpaka sasa hivi.
Ah. Toka nyumbani sijala chochote hata chai.
Wewe mtapata madonda ya tumbo.
Ah, tafanyaje sasa? Napambana.
Eh?
Nimetoka asubuhi hapa nimesema nipitie kwa baza yetu tunagonga wewe mpaka basi hata fundi wangu.
Kama anavyosema atakuwa ameenda kwenye mihangaiko yake, kama kina bwana.
Ya tu basi. Miti yenyewe na hata itoe yenyewe matunda matunda.
Unaona mwaka huu umegoma. Sijui umekutana nini, hujatoa tunda hata moja mwaka huu.
Ah. Hapo. Mzikata hapo. Mzidani muangalia mshikaji nikamkumbuka brother yetu.
Odi.
Anauliza.
Odi.
Yaani ndio usiseme. Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante. Naweza kukaa? Kaa. Asante. Shikamoo mama.
Marhaba mama, za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Naitwa Nurati.
Nurati.
Yeah.
Ah.
Mimi ni mchumba wake na Etutu.
Chumba na Etutu. Sijawahi kukusikia.
Ndio mimi nimekuja leo kujitambulisha.
Na kingine mama, nimekuja kukupa onyo kuhusiana na mume wangu.
Mama. Mama, unaongea na nani?
Sitaki kabisa kusikia unamtafutia mwanamke wa aina yoyote.
Mama, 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 mama. Unaongea na nani mama? Vipi?
Wewe na maana umuone.
Nimuone nani mama hapa?
Sio huyu hapa inaongea naye anasema Nura tu.
Sioni kitu mimi hapa.
Basi mwenzangu umekuwa kipofu. Huyu muone huyu.
Mama, sioni chochote hapa.
Makuu.
Tenge mara kwanza kuja karibu karibu mara sijui Nura nani?
Anasema mchumba wake tu.
Eh? Hewa hapa mama, hamna kitu, hewa hapa, hamna kitu. Mchumba wake na kitu kivipi?
Makubwa. Sasa nikwambie nini? Kama unasema umuone, huyu hapa anaonekana. Binti mweupe mzuri.
Ah, mama, mama. Mupo kiti cha blue hiki, kiti hiki.
Wewe unachanganyikiwa.
Eh. Eh. Mama.
Nampenda sana Etutu. Etutu yuko ndani ya moyo wangu, ananiburudisha sana. Kwa hiyo sihitaji uniharibie mapenzi yangu. Sitaki unikatishe penzi langu mimi na Etutu kwa sababu tunapendana sana. Mama, ninampenda mwanao na yeye ananipenda. Kwa hiyo mwanzo na mwisho kumtafutia wanawake wa aina yeyote.
Mama. Mama, mama, mama. Mama, mbona umepoa ghafla hivi, kuna nini? Mama.
Zingatia maelekezo yangu.
Mama, nini shida?